Hi guys, how are you doing? How are you doing today? Natumai hamjambo popote pale mlipo na pia umemjulia hali mwenzako. It really takes just a few moments of your time kumtumia message ama kumpigia simu mwenzako kumjulia hali. Wajulie hali wenzako, manake really at this time vitu ambavyo vinatatiza watu sana na kufanya mili yao kuwa weak ni ile loneliness, number one, because loneliness inaweza kucause despair, inaweza kukupatia udhaifu na unyonge wa mwili na moyo. Yeah, because it's not a natural thing that we have to sit in one place or in a certain surrounding for too long. Hatukuumbwa hivyo, mili yetu haikuumbwa hivyo. The last time in my last video nilikuwa nazungumzia juu ya hii debate ambayo imekuwa kubwa sana kuhusu whether to wear a mask or not to wear a mask. And those who are saying you should wear a mask, they're saying inasaidia kuprotect mwenzako. Kwa mfano kama niko na homa na nimetoka nje, nimekaribia watu, if I sneeze ama nimekohoa na zile droplets zikamwagika, it's most likely inaweza kuenda kucause kupatia mwenzako infection, and that's it. That's if you have the COVID virus. Inaweza kuwa homa tu ya kawaida, but right now it's not easy to tell kama ni homa ya kawaida ama si homa ya kawaida. So it's just good to be cautious. Wale ambao wanasema tusivae hizi mask wanasema ni kwa sababu ina restrict ile natural intake ya oxygen, na oxygen ni muhimu kwa ajili ya msukumo wa damu katika mwili wetu. There's a condition wanasema inaweza kucause inaitwa hypoxia, na hiyo hypoxia ina tuseme inalenga lungs zako na ina affect lungs zako na itakuwa ni hatari tuseme kwa mwili wako. So that's why. And the other thing is wanasema hiyo kuvuta hewa yako mwenyewe wakati umefunga mdomo si vizuri, mdomo na pua, maanake bakteria zinarudi kwa mwili wako. Kwa hiyo ni kama kurudisha uchafu tu ndani ya mwili, so it's not a good thing. I think I'd rather go with my instincts. I should know better and I have a responsibility to take care of myself and the people around me. Siwezi kuwa mtu ambao hajali iwapo niko na homa, kama niko na homa na natoka nje, if I must go wherever I'm going, I'll try and put on the mask. The truth is, ile mask ina mimi kwangu mimi inaifanya nasikia niko na stress, na unajua stress ndio mambo yote. It's stress is what is attributed to most of the lifestyle sicknesses ambazo zinatupata. Kwa hiyo unapata kwamba if I'm going to do something unnatural to my body, and that's going to make me feel bad in my mind, in my heart, I'm going to want to fight that feeling. And the more you want to fight this unnatural thing that you're being told to do, kwa mfano nafikiria hii mask nikiivaa naivaa, labda I'm not even believing in it, in what it's supposed to do for me, but I'm wearing it for the authorities, for the government. Then I'm like, I'm walking around thinking this.